Unaangalia Al Kheri Online TV.
Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu sana ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imma maudhu'i khutbatina al-yawm inwanuha yaqul kitmanu al-asrar min umuri al-fadil. Kama tulivyoelezewa, unwani ya khutba ya leo inasema maisha yana siri nyingi sana, na kuficha siri ni katika mambo yaliyokuwa bora. Yajibu likulli mu'minin wa mu'mina, imempasa kila muumini Muislamu na muumini mwanamke, mwanaume na mwanamke, ajitahidi sana kuficha siri zake na pia ajitahidi kuficha siri za wengine. Na ikiwa atatokea mmoja wetu hajui kuficha siri zake wala hawezi kuficha siri za wengine, basi huyu hafai katika familia yake, na wallahi hata nje ya jamii hafai mtu huyu, kwa sababu alkaun, huu ulimwengu tunaoenda nao unaendeshwa na siri nyingi sana. Siri zina makundi mawili, kuna asraru kulli na kuna asrar juz'i. Kuna siri zote ulimwengu mzima anazijua mmoja peke yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yakhfa alayhi shay'un ya'lamu sirra wa akhfa. Siri zote anazijua Mwenyezi Mungu, hakuna kwake kitakachojificha. Anaijua siri na kilichokuwa chini zaidi ya hiyo siri Mwenyezi Mungu anatambua. Lakini kuna asrari juz'i, kuna siri ambazo kila mmoja anazo siri zake, wote hapa, kuanzia khatibu wa leo na mustamiina wa leo. Mimi nina siri zangu nazijua mwenyewe na Mwenyezi Mungu, na ninyi mna siri zenu. Kufichiana siri kunasababisha ulimwengu surround, kunasababisha ulimwengu uzunguke. Kuficha siri ndio maisha. Kuficha siri ni alama ya kutokuwa munafiki. Kuficha siri ni heshima kubwa kabisa. Ya reti tungekuwa sisi hatuna siri. Leo tumekuja katika khutba ya Ijumaa au katika ibada ya sala ya Ijumaa, tuna karati mbele yetu, tuna kabail shatta na tumetoka min biladi shatta, tuna makabila tofauti, tuna elimu tofauti, tuna vyeo tofauti, kila mmoja anajijua mwenyewe, lakini ndani kuna siri hapa. Siri inadumisha amani. Ya reti tusingekuwa na siri, tusingekaa hapa. Wallahi, yalokuwa chini ya kapeti, kama ulokaa naye pembeni, pengine waweza ukakuta ni mwizi, ni qati'u tariq, ni katika wauaji na shaua zaidi ya mara moja mara mbili. Pengine ulokaa naye hapo, yala alasaf, ni mchawi huyu, anachawia watu huyu, si mtu mzuri katika jamii. Pengine ulokaa naye hapo ulipo, pengine huyu ni dhalim, anaidhulumu nafsi yake na dhulma za wengine. Tuje kiafya, pengine ulokaa naye hapo ana maradhi ya TB, akikohoa tu ushayapata, au ni muasirika wa HIV, lakini kwa sababu kuna siri za watu, wote tunakaa tunadhaniana vyema kabisa, tunajoini pamoja tukifurahia na hutuba ya Ijumaa, kwa sababu maisha ni siri. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu alivyoona maisha ni siri, hata yeye mwenyewe ana siri zake, na akasema innahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Ana siri nyingi, khazinatul asraril kubra, zile siri nzito na kubwa Anazo na si moja, na anajibahi, anasema, anajitapa, hakuna anayejua ila yeye. Hata kipenzi chake Mtume aliyemwambia ittakhadtuka habiba, wewe ni kipenzi changu, wewe ni khalil. Maana ya khalil yani wewe na mwenzio mkipendana, mapenzi yakipita kwa moyo wako na yeye, huyu anakuwa habibi wako. A'la alhub, zaidi ya hapo juu yake ni mtu kuwa khalil. Bwana Mtume ni Khalilur Rahman, anasema ittakhadhani Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalilahu, Mwenyezi Mungu mimi kanifanya kipenzi hasa kama alivyomfanya Nabii Allah Ibrahim khalili wake. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalilahu. Maana ya khalil ni yule mtu ambaye ni best man, best friend, unakaribia jina lako kumpa yeye. Mtume sallallahu amepata urafiki wa kiasi hiki na Mwenyezi Mungu. Hata waandishi wa vitabu vya Isra wanasema alivyokwenda kukutana na Mola wake, laqad laqiya habibun wa mahabubun fama tamma thalithun, anapendwa sana, lakini kuna siri ili mambo yaende, Mwenyezi Mungu kamminyia Mtume, hazijui siri hizi. Kutengeneza siri ndo kutengeza mambo. Hata hii dini isingetufikia kama haikuanza kwa siri. Da'watu thirriyatu salathu thanawat. Mtume rehma na amani ziwe juu yake alianza mawaidha, alianza mbinu ya kufikisha dini kwa siri miaka 3. Alikuwa haambiwi kila mtu. Waman yathiqu bihi min asdiqaihi, alikuwa anaangalia katika watu wake wa karibu, katika jamaa zake, siri siri siri. Ilivyokuwa siri ndo ikaanza da'watul qabaili ila din. Sasa hapa ya ayyuhal mudaththir kum faandhir, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema sasa hapa siri inatosha, tayari tushatengeneza jambo siri. Siri. Ukija katika Suratul Luqman kuna mambo matano ni ya siri anayajua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Siri anasema indahu ilmu saa, peke yake anajua mwisho wa dunia. Mata taqumu saa, mwisho wetu kuishi duniani itaanza lini? Tunasikia tu Turkia zilzala imetokea. Mtume anatuambia min ashrati saa alqatlu wazalazil. Ametupa dalili nyingi, zile ndogo ndogo 30 zishathubutu. Sasa hivi tunasubiri kubwa. Ametuambia katika alama kubwa, takhruju daba, atatoka mnyama katika ardhi, atakuwa anazungumza na watu. Takhruju dukhan, utatoka moshi mkubwa dunia nzima. Lakini mbali ya hivyo utakuja moto, utakuwa unazunguka. Anasema zote hizi ni katika ishara za kiyama. Wa mata takunu saa, kitakuwa lini hajui, ila anasema mkiona azalazil walqatli, mitetemeko, vimbunga na vifo vya jumla jamala, eleweni min ashrati saa, hizo ni alama za kiyama. Kitakuwa lini? Indahu ilmu saa. Mwenyezi Mungu kaweka siri, kafunga, hajui malaika Jibril, hajui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, qul lam yalbathu ashiyatan au duhaha, hajui. Innama anta mundhiru man yakhshaha, wewe utawahofisha tu, lakini hujui. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Na ingejulikana kiama lini, maisha yangeyumba. Kama mnakumbuka ulivyofika mwaka 2000 tulitangaziwa duniani, wataalamu wa sayansi wameenda juu huko, wameona kuna jiwe kubwa linashuka kwa kasi kuja kuifunika dunia, na kompyuta zote kufika mwaka 2000 zitasimama. Kwa hiyo ndio mwisho wa dunia natural. Tulielezwa habari hizi, watu wengi sana walipata hasara. Mfugaji alianza kuchinja chinja ovyo wanyama wake, bora nile kabisa. Mwaka 2000 mambo mabaya. Alokuwa anafanya biashara aliharibu biashara zake, akaona haina haja tena. Mwaka 2000 hakuna maisha.
Watu waliyumba, watu waliogopa, watu walihofu, dunia iliyumba, maisha yaliharibika. Mwaka 2000 kinawaka, alokuambieni kitakuwa kiama ni nini? Wajinga waliwao, wengi wameyumba. Mwenyezi Mungu aliyaona yote haya, akajalia hiyo ni siri. Wa yunazzilu alghaitha, siri nyingine mvua. Mvua ni siri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Yeye analeta mvua, lakini anajua mwenyewe hii mvua italeta maafa kiasi gani, itaua wapi, italeta maasaili, mafuriko wapi, hatujui. Mara nyingine kule ambako kutatokea hatari, wewe ndio unakwenda. Inna lillahi yahshishu hashisha, Mwenyezi Mungu ameyaficha mambo, akikutaka uyafikie pale unapoyakwepa ndo yanapotokea. Ni katika kadari za Mwenyezi Mungu. Mara ngapi watu wameangamia kwa mvua? Hapa jangwani tu hapa mvua mpaka helikopta inapita, watu wamekufa wazi wazi. Lakini watu wa jangwani wangekuwa wanajua mvua hiyo itakuwa lini, kipindi hicho wangehama, lakini hawajui. Maisha ni siri, bila ya siri maisha hayaendi, na maisha yana siri nyingi sana. Mhurumieni asiokuwa na siri ya maisha yake. Wayalamu ma fil arham, watoto watakaozaliwa matumboni. Pengine mtoto anayezaliwa atakuwa teja, atakutesa, pengine ndo kifo chako. Watoto wangapi washaua wazazi wao? Lakini unamlea kwa tamaa, kwa mapenzi makubwa. Ni haki yako kufanya hivi, kwa sababu hujui ulichofichiwa. Kwa hiyo kitakachozaliwa kitakuwa nani katika dunia hujui. Na mara nyingine ukamtesa akakufanyia surprise katika maisha, akaja kuwa mtu mkubwa baadaye, we hujui, ili uoneshe uadilifu wako na akhlaki zako kwake. Kitu unazaa mwenyewe, wa ya'lamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu ndo anajua uchini wake na siri yake. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na hata nafsi haijui kesho itapatwa na lipi, na hata nafsi ya mtu haijui nitakutana na balaa gani. Mtume anasema ya raiti ningekuwa najua kesho nitapatwa na nini, ningekithirisha khair na mimi nisingekubali kukutwa na matatizo hata kidogo. Mtume anawaambia Waislamu, kum ya fulani wa ya fulani, ila aina? Ila Uhud. Twendeni Uhud tukawatafune jamaa hawa. Walienda kutafunwa wao. Laqad shajja wajha, alipasuliwa uso wake Mtume, meno yaling'oka, hata la yastatiu aljulus, mpaka kukaa hawezi kwa kuteswa na kupigwa. Lakini kwa sababu hii ni siri, nafsi haijui. Yani miongoni mwa mitihani yetu sisi ni kuchukua tu tahadhari, lakini hatujui mambo ya ghaibu, mambo ya dakika 5 mbele hujui. Mwenyezi Mungu aliona kuna umuhimu mkubwa sana. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na haijui nafsi itafia wapi. Leo hapa Mtabani hapa, ningejua mwisho wa uhai wangu Israeli atakuja kutoa roho yangu, ningemwambia Sheikh Suleimani, mimi mpaka kiyama sikanyagi hapo Mtabani. Nikija tu nakutana naye malakul maut. Ungekuwa unajua wewe utakufa kesho ukienda Mtongani, usingeenda Mtongani, kwa sababu mimi nikifakika tu kule roho yangu inaondoka. Hujui nafsi yako itaondoka wapi. Kila mmoja anatamani nifie msikitini, ili haliwezekani hizi. Kuna wengine ni vibaka, lakini wamekuja kufa katika sijda, sajidan lillah. Ili upate kuwa mcha Mungu, uwe na hirs, uwe na pupa, uwe wasi. Mwenyezi Mungu ameficha, hujui roho yako itatoka wapi. Wewe ni kujitahidi tu. Ndio maana yule muumini ana nafsi ya kujilaumu, nafsu lawama, akiteleza akaenda guest house kuzini, si kwamba ana relax, anaogopa nikifa hapa itakuwaje, nikifa hapa, kwa sababu hujui wapi utakufa. Mara nyingi mimi siwezi kwenda huko, naweza nikafia sehemu mbaya kama hii, inna lillah, siendi, kwa sababu Mungu kaficha ili maisha yaendelee, uitengeneze akhira yako. Inna Allaha alimun khabir, yeye anajua na ana habari. Hizi ni siri kulli, ni siri zote anazijua wewe. Ama siri juzii ni siri za mimi na wewe. Kila mmoja wetu ajitahidi sana kutunza siri zake, hasatan siri za maisha yako, Hasatan siri kati ya wewe na mwenza wako. Ungekuwa unamjua A to Z mkeo ni nani, mpaka hivi sasa ndoa yenu ishavunjika. Inawezekana mkeo kashaziniwa si mara moja wala si mara mbili. Ingekuwa kila kinachofanyika unakiona hapa katika nafsi. Hivi sasa ukirudi katika Ijumaa unaambia mke wangu antitalika, sikuhitaji tena. Lakini Mwenyezi Mungu kaeka siri, maisha yasonge yaende mbele. Na hata mke wako angekujua ni wewe, wallahi asingeishi na wewe, ni mtu balaa. Jana umezini, juzi umezini, ikija Ramadhani utasema uvunje jungu, mchafu wewe, umejaa vumbi, una vituko. Mara nyingine umetoka kumsaliti mke wako, dhambi kubwa, umechiti. Na usiku huo anakufanyia mapenzi makubwa, anakukanda, anakuweka kifuani mwake, anakupikia vizuri, lakini kwenye kisogo unamlamba. Mimi nimetoka kukusaliti, inakuuma wema anaokutendea na anakufurahia kwa sababu chini kuna siri hapa. Chini kuna siri hapa. Hajaharibikiwa mtu ila yule mtu ambaye katika maisha yake hana siri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, asharra nnas manzilatan yawma alqiyama, mshari wa watu siku ya Kiyama ni asoficha siri, amelaaniwa. Huwa arrajulu alladhi yufdhi ila almar'a, huyu ni mwanaume ambaye atakwenda kustareheka na mke wake. Awil mar'a tufdhi ila arrajul, au mwanamke ambaye ataenda kustareheka na mume wake, kisha baba huyu kukiamka asubuhi anawaita wenzie maskani. Hana siri. Katika watu wanaotabasamu duniani hakuna mfano wa mke wangu. Katika watu wanaojua kucheza na mwanaume hakuna kama mke wangu. Katika watu ambao maumbile yao ni mazuri, wako softi, wako laini, wako warembo, ni mke wangu mimi. Kathiratul lanini, ukiisikia ile sauti yake utakufa. Huyu yanshur sirran akhar, ni mbaya siku ya Kiyama. Mchanganye na kina Firaun, Jazari Firaun, mchanganye na kina Aba Lahabi, ni mshari, kwa sababu kwa kuvujisha leakage siri yake hii ndo ataiharibu, kwa sababu binadamu wana tabia ya kutafuta mambo mazuri, kwa sababu ya siri hawayajui mambo mazuri yako wapi. Msikitini hapa kunatolewa sadaka, ni mambo mazuri, lakini unazijua zinakaa wapi? Ungekuwa unajua zipo kwa kisanduku mle zinawekwa, ungekuja kuvunja wewe. Ungejua ya tajiri fulani gari zake, pesa zake anatembea nazo kwenye gari, ungemvizia, ungemuua wewe. Sasa binadamu kwa siri hawajui mambo mazuri yako wapi mpaka wayatafute. Sasa leo umewarahisishia kwamba wewe mke wako ana mambo mazuri, lazima wamfuate yule mke wake. Kam minan nas malaini, wangapi katika watu mke wake kadai talaka, kaolewa na rafiki yake. Kuna mambo yameanza, wewe ndio umesababisha. Wanawake wangapi analalamika, wallahi shoga yangu huyu hana tamana, siku mbili tu kamuona mume wangu huyu ni fisi kweli kweli, tayari kashafanywa mke mwenza, au nimeachwa mimi kaolewa yeye. Ilianzaje? Siri huna. Ulikuwa kila saa wewe unatoa siri, mnamuona mume wangu yule, wallahi yule mwanaume kifaa, mashine, yuko mwanaume ya sawa sawa, ana huruma, ana mapenzi, anajua kunistarehesha, wallahi sijawahi patapo mwanaume kama huyu. Mwanamke mwingine sema la, wanaume tunaowatafuta ni hawa. Siku mbili tatu anajipitisha hapo, mara kisha muiba mwanaume, na wewe ushaachwa na watoto. Haukuwa na akili, huna siri katika maisha yako. Watalaka wanajiaibisha sana. Utamkuta mtu anaachwa na mumewe mathalan, basi ndo gazeti mtaani, hana siri. Wallahi yule hakuwa mume tena, alinifanyia liwati tena, alikuwa dhalim tena, alikuwa mpigaji, alikuwa bakhili, alikuwa mshirikina, ndo maana mimi nikaona niombe talaka yangu niondoke. Kumbe yote haya hayajakuwepo. Ndo ushatoka pale, usimtolee siri zake. Mapenzi yanakupwa na kujaa, siku miongoni mwa siku tahamaka. Unaona tushakaa kifamilia, tumeyazungumza, tumeona turejeleane. Mnarejeana, lakini tayari ushajiaibisha. Ukimshika mkono huwezi kupita naye barabarani. Ukipita naye watu watasema ni kiko wapi sasa? Anatembea na mtu anayemlawiti, anatembea na mtu anayemfanyia kadha, Anatembea na bakhili, atakuwa hana heshima, ushamvua nguo. Maisha ni siri. Ikiwa huwezi kuficha siri zako na za wengine, we hufai kwa jamii yako, mpaka nje hufai. Na kuna watu wengi sana siri zake mwenyewe zimemshinda, anapenda kuwa mropokaji, kueleza siri za wengine. Hili ni kosa kubwa sana. Mtume ametufundisha tusipende kuuliza uliza siri za watu, tuache siri za watu. Hata Mwenyezi Mungu akasema wala tajassasu, msiwe na tabia ya kuchunguzana, kupekuana. Kutoa siri kunavunja mambo mengi sana sana. Sayyidina Ali anasema afadhali ulaumiwe ukaambiwa kwa nini hukusema na uliona, kuliko ukawa unalaumiwa haya, kwa nini ulisema. Unapita pahala unamkuta mtu kama anamsaliti mkewe, kama mnamsaliti mume wake, wewe kama hayakuhusu, sheria inakuambia kaa kimya. Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a, inamtosha mtu kupata madhambi mengi kwa kusimulia kila aloliona, kila alolisikia na hata halimhusu. Umeona watu wanapita tu na mambo yao, unaenda kutoa siri, nimemwona imamu kapita na mwanamke kafanya kadhaa wa kadhaa, ukapasua moyo wa mke wake, tahamaka kashamwacha mke wake, unaingia makosa makubwa. Watu wakizini ni siri hiyo, wakashuhudiwa na watu watatu, sheria inawaambia bado ushahidi, wasitoe siri, wanyamaze mpaka wawe watu wanne. Ufikiri kuwa watu wanne ni kitu rahisi? Lengo maisha ni siri. Angalia, hata ukienda kuposa, ukipata mchumba pahala, sheria zinasema fanya siri. Inawezekana umepata binti mzuri, sasa wewe ndo matangazo, jamani, mimi naenda kuoa, tena nyumba ya shekhe yule naenda kuoa. Watu watashangaa, tulikuwa wapi sisi? Kumbe kuna binti ndani hatujui. Na kwa nini ampate yeye? Uchumba huo utapata hasad, kwa sababu wewe umekosa siri katika maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ameenda katika ghazwati Tabuk, alivyorudi katika safari hiyo, fajaa almukhallafuna bid'an wa thamanina shakhsa, walikuja watu karibia wanafiki 80 na kitu. Fa'tadharu ilaihi, wakaanza kumdanganya Mtume, inna buyutana aura, nyumbani kulikuwa hakuna watu, tulishindwa kujoin na jeshi. Inna buyutana inna auladana wa amwalana shaghalana istaghfir lana, tulishughulishwa na watoto na mali, hem tufanyie istighfari kwa Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na udhuru, lakini tulikuwa tuna mapenzi kuja kujoin pamoja na wewe. Bwana Mtume fabayaahum wastaghfar lahum wa wakala asraruhum ala Allah. Mtume akawafanyia bai'a, akawaombea istighfar na akaacha siri zao kwa Mwenyezi Mungu, watamalizana na Mwenyezi Mungu. Tena kila akiletewa habari Mtume sawa, hamna shida, hapendi kuyapekua mpaka wakamtukana, wakawa wanamuita udhun, udhunu, kisikio, kwamba Muhammad yeye ni kisikio, kila utakalomwambia haingii undani sana, akamwambia sawa sawa sawa. Kwa hiyo wewe usiende kuswali leo, ukikutana naye mwambie nilikuwa naumwa na tumbo, atakwambia haya haya haya. Hataki kukuchunguza akakusengenya. Na haya ndio mafundisho ya Kiislamu. Wakajua wanamtukana Mtume kumuita kisikio, kumbe wanamsifu. Kun udhunun khair, kuwa sikio jema Muhammad, kwa sababu wenye kusikiliza huwa wanafahamu. Ukimwambia tu anakubali, hakutaka kujua siri zao, ila wale ambao wanataka kidogo kumharibia na kumchafua alikuwa akiwaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amemshika mkewe Sauda, anapita pahala, wanaume wasiokuwa na siri, wasiokuwa na haya, hata hawajaona vizuri tayari washaenda kutoa siri, wanakimbia mbio, twende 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 twende. Mtume ambia taala, join hapa, mnaenda wapi? Mimi mnachokifikiria nishakijua. Huyu ni mke wangu, si kwamba nimechukua mwanamke wa haramu. Hamna siri nyie. Hata kama ndo hivyo, hamnipe udhuru Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika ni nani? Huyu ni mke wangu Sauda. Mtaka mkaseme nini? Mtaka kufitinisha watu? Mtaka kuvunja ndoa za watu? Hamna siri, watu wazima. Umar anakuja kufichua siri kwa Hudhaifa. Anaambia Hudhaifa, hebu niambie hao wanafiki waloandikwa ni kina nani na nani ni wajue. Akaambia haikuhusu Umar, Najua we ni khalifa wa pili wa Mtume, najua mambo yako ni makubwa, lakini siri ni amana, na kuitoa siri ni unafiki. Ndio maana hata nchi ina siri zake, na ingekuwa si nchi kuwa na siri, mambo yangekuwa mabaya. Utakuta baraza la mawaziri wanaapishana, apia hii siri hutoitoa ya mawaziri, apia siri ya presidenti hutoitoa, apia hii siri ya wanajeshi hutoitoa. Hata Waislamu, almuslimuna ala shuruti, wana mambo yao. Tukiweka siri ndani ya msikiti, tuna mikakati, mwingine apeleka nje, huyu ni munafiki. Maisha hayaendi hivyo. Kwa kuwa na siri, mambo mengi yanapiga hatua. Akaambiwa Umar, hii ni siri mimi na Mtume, mimi msiri wake sitoi siri. Kuna watu tuwavumilie, utawachukia bure ukishawajua watu hawa. Ya reti tungekuwa tunajuana hapa, pengine usingemkubali hata mmoja akisalisha. Maana akipita kusalisha, afadhali ya mie siku nyingine akisalisha nitarudia sala yangu. Lakini kwa sababu ya siri hujui. Lakini kuna watu hapa, ya lal asaf, wamezini na ni kitendo kibaya. Wallahu la yuhibbu aljahra bisu. Hawaoni wamezini mpaka ajiintroduce. Tena kama anajuta, astaghfirullah, Sheikh Suleimani bwana, Mungu asamehe bwana. Lakini unamwona yule dada yule anshatembea naye, tena ni mke wa jamaa. Kuna watu wameteleza, wameua, lakini anaporojoka, hana siri ya maisha yake. Mimi usinione hivi nasali mahali, nishaua sana watu wengi. Pengine unayemsimulia ni usalama wa taifa, siku mitatu unakamatwa. Lazima ndimi zetu hizi zitawakafu kuzungumza siri zetu na siri za wengine. Tena kuna watu utawashangaa, wao kazi yao kutoa siri, tena siri zenyewe hata sijui wamezipata wapi. Unamwona imamu wa msikiti fulani, unamwona shekhe wa yule, huwa hakai na wanawake kwa sababu anawaingilia wanawake kinyume na maumbile. Habari hizi umezipata wapi? Habari za siri, habari za ndani, ndugu yangu Muislamu. Na ukimuona mtu anakuletea matukano, anakuletea sana siri za watu, kaa naye mbali, usikubali akuambie, na yeye atatoa siri zako. Atakuchimba usiposema, atakuzushia. Sabaka man balaghaka sabba. Itoshe amekutukana wewe anayekuletea matukano, asochunga ulimi wake. Omar akawa na wasiwasi, akasema basi tuachane na hayo Hudhaifa, nikuulize swali, katika hao wanafiki mimi simo? Akaambia we haumo, we sio munafiki. Basi nipe alama tu kama hutojali. Ambia alama ya nini? We ukimuona mtu kafa halafu mtume hakwenda kuswalia maiti yake, hesabia huyo ni munafiki. Na kuambia hivyo kwa sababu huna pa kumsema, ndio kishakufa tayari, ndio kishakufa tayari. Angalia, siku moja Nabii Allah Ibrahim mwanaye Ismaili alioa katika kabila la Jurmun kutoka Yaman. Alioa mwanamke, mwanamke hana siri. Hata ukimwoa mwanamke asiokuwa na siri, wanawachuoni wanasema miongoni mwa mabalaa ya dunia, kama mke wako hana siri, hiyo nyumba ina mitihani mikubwa sana. Ukiwa na udhaifu tu kidogo wa nguvu za kiume, unakuta kwa majirani unapita watu wanakucheka, ushavuliwa nguo wewe, hamna nyumba nyinyi. Manake maana ya nyumba ipatikane bati, lakini kuna mtu bati lake mbingu, kitu kidogo tu ndani ya nyumba mpaka mtaa wa sita. Mimi nimeolewa na mwanaume suruali, mimi hatujala leo, hana nguvu za kiume, sitozaa maisha, mume wangu hajiwezi, hajiwezi kabisa, dhaifu. Basi mtaa mzima unakashifika. Ndugu yangu Muislamu, maisha ni siri. Na hata wewe ukikaa na mwanamke, Mwenyezi Mungu anasema fahdharuhum, tuchukue tahadhari, uweke akiba ya siri. Na hata mtu akija kukuuliza kuhusiana na maisha yako, mwambie kabisa, niulize chochote nitakujibu, lakini koma, usiulize siri ya maisha yangu. Maisha yangu ni siri yangu. Usiulize chochote kuhusiana na mke wangu, kuhusiana na familia yangu. Haya niachie, tumekutana msikitini, inatosha. Maisha ni siri, maisha yana siri nyingi sana. Basi siku hiyo Sayyidina Ismail kaenda kutafuta maisha. Nabii Ibrahimu akaona amtembelee mwanaye, anapajua nyumbani kwake, ila alihasi mpaka ameoa hajawahi kukutana na mkewe Nabii Allah Ismail. Ibrahimu alipofika pale, anamkuta bibi yule, anambia kaifa halak, hali yako? Ambia nzuri. Mume wako? Ambia mzima, katoka kaenda kwa shughuli.
Ambia vizuri sana, maisha yenu hapa ndani yanaendeleaje? Ambia ama kuhusu maisha huu mwaka wetu sisi hapa kulala njaa, hatuna masikilizano, mambo magumu. Katika maskini wa mtaa huu ni mume wangu. Yeye anachojua ni kuzaa tu, lakini hana mbele wala nyuma. Ndo anatukanwa hivyo Nabii Allah Ismail. Babu yule akamwambia liko tatizo, na mkiliondosha inshallah mtafanikiwa. Al-aqabata, kile kizinga au kile kitengwe cha mlango kile, mwambie mme wako leo akija akitie jembe aking'oe, hii ndo nuksi yote. Akiking'oa akikiondosha kitengwe cha mlango, Mwenyezi Mungu atakufungulieni fi dunia wal akhirah. Akaondoka zake. Wanasema alirudi jioni Sayyidina Ismail, lakini alihisi kuna mgeni alikuja, akauliza kuna mtu amekuja? Ambia na mzee mmoja hata simjui. Akauliza hali zetu, hali yako, akauliza maisha yetu, nikamwambia maisha yetu yalivyokuwa magumu. Lakini yule mzee sijui ni mganga yule au ndo hekima za watu wazima, kasema eti ufukara wetu ni kile kizingiti cha mlango. Anasema king'oe kile, ukishaking'oa sisi tutafungukiwa maisha. Kina hasadi kile mume wangu. Sayyidina Ismaili asema ajal, wallahi aliyoyasema ni kweli, na mimi nakubaliana nayo. Kizingiti kina matatizo. Dhaka abun, wewe hujamjua lakini wewe ndo babangu, mimi mkweo. Kumbe yule ndo babako? Ambia naam. Wayamurani an utalliquk, na maneno ya kizingiti kaniamrisha we ni kuache katika wanawake wa sofa, we namba moja, ndo nuksi ya maisha yangu, huna siri, kwa heri. Huo ndo usia wa babangu, lazima niutekeleze. Ni nabii wa Mwenyezi Mungu, anaona mbali. Wewe unanifungia kheri, sasa hujui siri ya maisha. Maisha yana siri nyingi. Kutoa siri ni kulaaniwa, kuficha siri ni kubarikiwa. Nenda. Akamwacha. Baadaye akaoa mke wa pili, akaishi naye. Nabii Allah Ibrahimu akatembelea tena, na mara hii alipotembelea bado maisha hayajakuwa mazuri. Akamuuliza mama, hali zenu, hali ya mme wako, mnaendeleaje? Asema alhamdulillahi ala kulli hal. Maisha, uchumi, ambia alhamdulillah, tuna furaha, tuna masikilizano, mume wangu anajitahidi, barakallahu fi, hakuna matatizo, na wakati bado mambo magumu. Akasema sasa mtaongezewa na Mwenyezi Mungu, mwambie akirudi mume wako kizingiti cha mlango akiweke kiwe madhubuti zaidi, mimi naondoka kwa heri. Alipokuja jioni akahadithiwa, akaja mtu mmoja katusabahi kwa mapenzi, katuombea dua, na anasema eti mlango wa nyumba yetu tuutengeneze vizuri. Esh maanahu nini? Akasema huyo ni mkweo mwanangu. Ukisikia Khalilur Rahman, kipenzi cha Mungu Ibrahim, ndo huyo, yule ndo mkwe wangu. Kumbe ambia naam. Na yale maneno asema hiyo ni hekima na busara zake. Kaniamrisha, kaniambia nsikuache, wewe ndo wakufa na kuzikana, ni mwanamke umetawakafu, unajua kunifichia siri ya maisha. Na baba akasema nikikushika wewe tutafanikiwa inshallah kheri, na wale fanikiwa siri. Kumaliza khutba siku hizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita binti yake Fatima, anampenda Fatima az-Zahra, na mpaka ule ugongaji wake wa mlango anajua, akigonga tu mtu mwingine nenda kafungue mlango, lakini akimuona ni Sayyida Fatima az-Zahra anaamka mwenyewe anaenda kumfungulia mlango, kisha anambusu. Safari akamfungulia mlango mbele ya wake zake, kisha akamng'ata sikio lake siri, akamwambia Fatima, njoo nikunong'oneze. Akamwambia 1 2 3 5. Fatima az-Zahra alibadilika, alilia kilio kikubwa mpaka wakeze Mtume wakashtuka, kwani huyu kaambiwa nini na baba yake hasa mpaka analia kiasi hiki? Mtume akamuonea huruma muda mchache. Alivyomuonea huruma akamwita tena, akamnong'ona kwa mara ya pili. Alivyomnong'oneza, fastabsharat, akaanza kufurahi, akarukaruka. Hao wakashangaa, huyu mtoto ana wazimu huyu, muda mchache umelia namna hii, sasa hivi unafurahi, kuna kipi? Basi wakeze Mtume kimewakaa rohoni, ya Fatima, Hebu njoo uniambie mwanangu, nitakupa zawadi. Umeambiwa nini? Akasema wallahi dhaka sirri baini wa baina abi. Hii ni siri, maisha ni siri. Aisha, we ni mamangu na ni rafiki yangu pia. Hii ni siri ya Mtume, tujifunze kuwa na siri. Sisemi, maisha yanaenda kwa siri, sitakuambia abadan. Kila siku niambie, ambia sikuambii. Siku anakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha hajasahau, akaambia niambie yale mambo alokuambia siku ile. Ambia sasa hili hapa nitakuambia, sababu siri ishaisha mkataba wake, hapa ni haki nikuambie. Kipindi kile alinifuata akaniambia, Rasulullah, Jibril mara nyingi huja mara nyingi sana katika Ramadhani kunidarsisha Qur'an, lakini kipindi hiki haji. Kwa hiyo mwanangu, mimi naenda ila rafiqil a'la, ila rabbika yawmaidhinil masaq. Dada zako wote mutna kula, wote wamekufa, watoto wangu wote wamekufa, si Ibrahim, si Kasim, si Abdallah, si Zainabu, umebakia wewe wahidan faridan, peke yako. Sasa nisichukue fursa hii hata kukuaga, na mamako kafa, tunakuacha yatima. Laqad iqtaraba ajali, muda wangu mimi unaondoka, lakini nakuomba usiseme. Ukisema utachanganya watu, kila mmoja, kumbe nitakuwa hivi sasa mjane, mirathi yangu ikoje, sijui imekuwaje, vurugu zita. Hii ni siri, naomba uishike hii siri, usiseme, kwa sababu ni muumini wa kweli. Akaificha siri, lakini akamuuma kwamba kumbe baba anaondoka. Hapo Mtume akamuonea huruma. Alivyomuonea huruma, akamwita mara ya pili, akaambia, lakini peponi kuna wanawake watukufu wa aina nne. Wa mwanzo kabisa sayyida ni Maryamu bintu Imran, ana mji wake peponi, linnisai lilalamin. Wa pili ni Asia binti Muzahim, ana kasri kubwa, bibi ana nyumba, ni pale anasema rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ana nyumba huyu, watu watamshangaa. Mwanamke watatu unamjua ni nani? Ni mamako Khadija binti Khuwailid, Khadijatul Kubra. Khadija ana nyumba katika wakeze Mtume, huyu ndo ana nyumba atakayoishi na Mtume. Hata aliambiwa la tahzana ala Khadija, usimsikitie tena, inna Khadijata fil janna fi baitin la sakhaba fihi wala nasab baitun min qasab. Yupo katika jumba la lulu, yuko kule, watu watamhusudu kiama. Lakini kuna mwanamke wa mwisho, unajua ni nani? Ambia wallahi mushaarif. Nani? Ambia ni wewe. Kwa hiyo wewe na mamako mtakuwa masayida peponi. Ah, Mtume, hadha min indika au min indillah? Unasema wewe tu kunipumbaza. Asema Mungu hasa umewekewa kule mwanangu. Asema la haula, na si muda mrefu utakwenda kukutana na wao, hata hautochukua muda. Sema kwa hiyo kumbe katika safari tuko pamoja. Ambia naam, tuko pamoja. Na ni kweli, baada ya kifo cha baba yake, baada ya miezi 6 tu aliondoka Sayyida Fatima Zahra. Hapa akafurahi sana. Angewaambia mapema kabla Mtume hajafa, angewachanganya kiasi gani? Waislamu, mada hii ni pana sana, na wakati wa khutba huwezi ukaieleza, lakini niseme tu kitu kimoja: kila mmoja ajitahidi kuwa na siri zake katika maisha. Ulimwengu unaendeshwa na siri. Ingekuwa si siri, tusingekaa pamoja, tusingependana. Ufikiri hapa msikitini, japo tumekuja kuswali, ufikiri ni kuswali tu, wengine tumekuja kutubia uzinifu, wengine tumekuja kutubia mauaji, wengine tumekuja kutubia tunavyowadhalilisha wanawake, wengine tumekuja kutubia uchawi tuliokuwa nao, wengine pengine tumekuja kuswali, wallahi hatujaja kuswali, tumekuja kuiba viatu. Lakini kwa sababu ya siri zinaendesha ulimwengu, ndio maana tumekaa na amani inaendelea. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kutoa toa siri, unavunja amani katika jamii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuzihifadhi siri zetu ili zituletee faida ndani yake. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha 'indahu 'ilmu as-sa'ati wa yunazzilu al-ghayb wa ya'lamu ma fil arham Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amiran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami'il qur'an istahiyat minhum al-malaikatu ar-rahmati muhil layali bitilawatil kitabi amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadilllahi ghalib imamil mashariki wal magharibi amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladihi sayyidaini Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummihima az-Zahra'i al-Batul, wa ala ammaihi al-mu'azzimain 'inda Allahi wan-nas al-mutahhirain min ad-danas wal-arjas, Abi Ammarata al-Hamzata wa Abil Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara, Talha al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khayr wa Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir, ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan.
Unaangalia Al Kheri Online TV.